Kwa majina naitwa Boke Isabella Linus, ni afisa ustawi shirika la ATFGM Masanga. Tuko hapa siku hii ya leo kwa kutoa mafunzo na kuunda kamati za MTAKUWA ngazi ya kijiji, ambapo tuna vijiji vitano kutoka kata ya Nyamwaga, na katika hivi vijiji kuna wawakilishi mbalimbali, kuna watendaji wa vijiji, kuna wenyekiti wa vijiji, kuna wawakilishi wa watoto mashuleni Kename, pia tuna wawakilishi wa vijana Kename, tuna wawakilishi wa wanawake, tuna pia wawakilishi wa walemavu, tuna wawakilishi wa wazee pia Kename. Vile vile tuna wawakilishi wa dini zote, Kiislamu, Sabato, Katoliki. Kwa hiyo wamekusanyika hapa ili wakaweze kupewa mafunzo juu ya kupinga ukatili wa kijinsia wa wanawake na watoto. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tuwe tayari kubadilisha mtazamo wetu kwa wanawake na kwa watoto pia, kwa sababu mara nyingi hatuwapi wanawake nafasi za kujisemea, hatuwapi nafasi za kujiamulia, na pia watoto hatuwasikilizi. Watoto pia wana maoni yao. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, tuwasikilize, tuwape nafasi ya kuamua pia. Kitu ambacho hakimridhishi mwanamke basi tusimlazimishe wala tusimwamurie. Asante. Na pia napenda kuambia kuwa wakubali mafunzo, kwa sababu baadhi ya jamii zinapewa mafunzo lakini hawapokei yale mafunzo wala kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ningependa kuwaomba wanapopewa mafunzo basi wayachukulie kwa mtazamo mzuri ili kuweza kubadilisha jamii yetu hii ikaweze kuacha yale mambo ambayo yanakatili wanawake.
Naitwa Bonimato, ni mkurugenzi wa sheria na haki za binadamu Tarime. Nimekuja hapa kwa ajili ya mafunzo ya MTAKUWA ngazi ya kijiji. Kwa hiyo leo tuna mafunzo kwa ajili ya vijiji vitano vinavyotengeneza kata ya Nyamwaga. Hawa wajumbe wa MTAKUWA wamekuja kupewa mafunzo ni namna gani ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Majukumu yao ni yapi kama wajumbe wa MTAKUWA. Sasa tu wajumbe wameibua mambo mengi sana. Wamegundua sana mambo yaliyojikita zaidi ni mila na tamaduni zetu. Mila, desturi na tamaduni ndizo zinapelekea ukatili wa kijinsia. Na wameona ukatili mwingi unafanywa kwa watoto na wanawake. Kwa nini wanawake wanafanyiwa ukatili? Wamekuwa hawana sauti. Watoto wanafanyiwa ukatili kwa sababu hawana sauti. Kwa hiyo wajumbe wenyewe wameibua kuwa wataenda kubadilika. Watakuwa ni chachu ya kuwafundisha watu wanakijiji wenzao namna ya kuondokana na ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Na pia ni wapi wanaweza kutoa taarifa za ukatili wa wanawake na watoto, vyombo gani vina mamlaka ya kupokea hizi taarifa. Wamejifunza ni namna ya kupeleka taarifa na kutatua migogoro mingi inayokuwa imetokea kwenye jamii. Na zaidi ya yote imekuja kujikita, umekuwepo na ubishi mkubwa sana, yani changamoto kubwa imejadiliwa sana ni habari ya nyumba tobu, ndoa za wanawake kwa wanawake. Nyumba tobu imezungumziwa sana na jinsi wanawake, watoto wanavyozaliwa wakakeketwa, wakafa, wanaenda kutupwa. Wanasema hizo mila zilikuwepo, lakini sasa ni lazima tuzipige marufuku.
Kwa majina naitwa Nyamwanga Chacha kutoka shule ya msingi Nyamwaga. Mimi katika hii kamati tuliokutana leo au kikundi, nimejifunza kwamba wanawake au watoto katika jamii wananyanyaswa sana. Kwa sababu gani? Unaweza ukakuta kwamba katika jamii tunamoishi mwanamke kwenye kurithi mali anapewa mwanaume kuliko vile kama ungesema kwamba mwanamke na yeye apate pateko kidogo. Ndio kwamba unaenda kukuta kwamba wanawake wananyimwa haki yao katika jamii, na pia watoto. Mtoto anapokuwa mdogo, baada apelekwe shuleni, akiwa mfano mzazi amemzaa mtoto mlemavu, anakuta kwamba yule mtoto mlemavu anamuacha, anasema kwamba huyu mtoto mlemavu akae ndani na huyu mzima aende shuleni. Unakuta kwamba amemnyima haki yule mtoto ambaye angempeleka shuleni yule mwenye ulemavu naye apate haki yake kama wengine. Hivyo mimi kama mwanafunzi wa shule ya msingi Nyamwaga nimejifunza kuwa ni vyema watu wote katika jamii kuheshimiana, wanawake waheshimiwe, watoto waheshimiwe, pia hata na wanaume pia waheshimiwe. Tuseme kwamba haki ni kwa wanawake na watoto, hapana, wote wanapaswa wapate haki. Na tunaposema hivyo unaweza ukakuta kwamba katika familia mwanaume anapigwa, ila kwenye kwenda kutoa taarifa katika vituo cha polisi anaona kwamba ni aibu.
Anashindwa, anasema kwamba nikienda kutoa taarifa labda mimi jamii itanichukuliaje, wanaume wenzangu watanichukuliaje. Kwa hiyo anaona ni aibu. Kwa hiyo ni vyema na wanaume na wenyewe wangepata haki yao katika kusikilizwa, mtangazaji.
Umepata haya mafunzo, unatarajia nini?
Mimi natarajia kwamba katika shule ninayoisoma niwafundishe wanafunzi wenzangu, nifundishe na familia zilizoko nazoishi nazo karibu yangu kuhusu umuhimu niliojifunza leo mimi. Niwaambie kwamba katika familia watu wote wapate haki sawa. Sio kwamba mwanamke anafanya biashara, mwanaume amekaa anaenda kunywa pombe, hiyo sio vizuri.